Sunday we explored something kuhusu methodologies ambazo the evil one anatumia hasa katika utawala. Na tukaona vile Paul na Barnabas walienda Cyprus, wakaingia katika State House, nyumba ya governor, liwali, ambapo anasema kwamba alikuwa na akili. I like this, a man with mind, man with akili. But the problem was, alikuwa anaitwa nani? Hayakushika? Alikuwa anaitwa nani governor? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Inaanza na S. Akabada sema ati nini? Sergio Paulo. Aya, governor with might. But alikuwa anakana nani? Na witch. Look at that man. We need to understand that. Somebody gifted but staying with a witch. Na tunaona vile Paul alipoenda huko walipata a throne of the witch. Na now, na liwali akapenda Injili. Hallelujah. Lakini the witch akapinga kabisa asiokoke. Na ndio that's why Paul akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alimwambia, ewe mtoto wa Ibilisi, adui wa haki, utazipinga, utazipotosha njia za Mungu zilizonyooka mpaka lini? Aliambiwaje? Uwe kipofu. Akapigwa na nini? Kamanda, ilikuwa imeandikwa nini? Nini ilimpiga? Ilikuwa imeandikwa kwa Biblia? Yeah? Kama mmesahau? Hatuwezi endelea kama mmesahau. Yeah, yeah. Angalia in your Bible. Kwani hii wiki mmekaaje bila Bible? Mkiambiwa mambo ya virus hiyo mnajua. Karibu mmesahau Matendo ya Mitume. Haya. Tulisoma hii chapter 13, eh? Aha. Ukienda verse 6 inasema wakafika wapi? Kiziwa cha Cyprus, wakaenda mpaka Pafo. Hapo ndio walikuta Myahudi, nabii wa uongo, mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake ni nani? Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Look at the contrast. Na tuliona Paul alipojaa Roho Mtakatifu. Verse 9 alimwambiaje? Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, Na giza akazunguka zunguka na kutafuta mtu amkushika mkono na kumuongoza. Ndipo yule liwali governor alipoona hivyo akaokoka na akaamini Injili. How do you take over thrones in the family? Because hatutaenda through this tena because it was our lesson last time. How you take over thrones. Satani kitu kimoja anafanya ni kuona ni nani kiongozi, ni nani, and that's how mambo inakuwa. But now this day tutaenda kwa jambo lingine ambao ni la maana sana sana. Katika kitabu cha Yohana 12, John 12 verse 21. John 12 verse 21. Yohana, Injili ya Yohana 12 aya ya 21.
Oh, verse 31, so 31, 31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie this statement ambazo Kristo alinena akideclare the war. This time Yesu hakuwa amekufa, hakuwa amefufuka, lakini kitambo afike msalabani, kitambo afike Golgotha, it's as if Jesus is pointing at the cross. As Christ is pointing at the wall, ile vita ambayo iko mbele, na anasema kitu that we need to understand. Anasema sasa. Amen. I like the statement. Praise the name of the Lord. Anasema sasa mkuu wa ulimwengu huu, sasa hukumu, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Na sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Two things. It says, now the judgment of the world. Now is the judgment of this world. Now the ruler of this world will be cast out. Hallelujah. Hallelujah. You see, ukiangalia Biblia, the only language that the devil should hear from us is language of cast out. Now, Jesus anaongea kitu ambacho katika hali ya ukombozi, it is a historical fact. Anasema hivi, sorry. Anasema hivi, there are two things ambazo Kristo anaenda kufanya msalabani. Number one is to judge the world. Number two is to cast out the devil. Casting out is this manner. Wakati Adam na Eve walianguka, kwa maana ukiangalia Biblia katika Genesis chapter 1 verse 26, the throne ya kutawala dunia was given to man. Mungu alikuwa ameumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, atawale dunia na aitiishe. Hallelujah. Kiti cha kutawala sio cha shetani, sio cha anybody else. I say, friends, if you have the real anointing, real, kama umejazwa roho wa Mungu kabisa, watakiwa kuwa ukisikia kabisa, you should rule. Hallelujah. Ukifungua biashara Jogoo Road, ukifungua biashara South B, ukifungua biashara Thika Road, ukienda pahali ambapo kuna giza, kama uko na sura ya Mungu, watakiwa kusikia ndani yako kuna kitu kinainuka ili kutawala. That's the feeling of the right person who is anointed. Kama ni Wachira akiimba, watakiwa kusikia kwamba nyimbo zako zatakiwa kuchezwa, Inooro zichezwe, sijui Inooro, usikie my ministry should take over, my preaching should take over, my prayers should take over. The image of God is image of taking over. Na leo tukitaka tuelewe Mungu, because shetani kile alikuja kuharibu ni capacity ya mwanadamu kukalia kiti atawale on behalf of God. Time has come, brothers and sisters, watu walio na Mungu waende na upako waseme, the Lord has sent us the here. Bwana ametutuma kwa hizi mabiashara.
Bwana ametutuma kwa hizi manyumba. Brothers and sisters, in the name of the Lord, hii hali ya wewe kushurutishwa, ku give up, kushurutishwa, ku give up. Eh? A demon want to tell you huwezi nunua nyumba. A demon want to tell you watoto wako watasoma. There's an influence isiyoeleweka ya kufanya. Sikiza, sio issue ya pesa, ni issue ya kitu tumepewa kwa akina moyo. With money or without money, watakiwa kuwa na kitu ndani yako kinaposema kwamba na mimi I'm ruling on behalf of God. Hallelujah. Mkiniona mumeona aliyetumwa. Mkiniona mumeona mwakilishi wa serikali ya Bwana. Mkiniona sasa I can speak on behalf of the throne. Na wanasema huyu mtu apone, kwa maana Mungu hatembei na miguu hapa duniani, lakini ameona vyema kupitia kwa sura yake I speak on behalf of his government. Na nikisema kitu mbingu itakiheshimu. There's a time we need to restore the image of God. Hallelujah. Hallelujah. Ooh, it's possible. It's possible. It's possible. It's possible. I tell you, it's possible. I tell you, it is possible. Hallelujah. Hallelujah. It's possible. Demons should know that. Unajua kuna msichana thango nimempata akipanga vitu pale. I thank for them. I never bishop know something. Kalikuwa kameshikwa na wasichana wenzake. Hakuelewa. And that's why we need to be very careful about watoto wa marafiki wa watoto wetu. Kwa maana yeye alifikiri marafiki, alifika kwa nyumba akiketi, kuna kitu aliwekwa hapa. Hakujielewa tena. Hakukumbuka yeye ni mwanafunzi wa shule. Hakukumbuka ako na watu wao, na alipotea. Msichana wa hii kanisa, a teenager, haisahau. Sasa akaanza kuonyeshwa dunia ingine na vile projects za kuua watu. Aliniambia mmoja wa msichana alikuwa naye aliua watu 16. But kitabu waende aingie, aliulizwa, by the way, ulikuwa unaenda kanisa? Yes. Wapi? Apostolic Faith Church. Akasema these days they don't, hawasumbuliwi sana na jina ya kanisa. I don't know why. Any person akiingia Illuminati, ushetani, wanaulizwa, who is your bishop? That thing is becoming, hallelujah. Huwa aliulizwa, who is your bishop? Akasema Bishop Peter Gatimu. Now, aliniambia alipotaja jina yangu walianza kuanguka. Pupu, pupu, akasema ondoka haraka, huyu mtu atatuangamiza. You need to pray until demon accept your position. Hallelujah. Sijui Mama Nancy ako wapi? Sijui kama ako around. Mama Nancy amechelewa. Wanaweza niambia kwamba kuna mama alienda kumroga. Mchawi was mkiona tumekaa hapa hatufanani. Wacha hii mambo ya kuonana hapa kilogramu uso nini. I always tell people, hunijui wewe na mimi sikujui. Tutaelewana tukienda kwa vita. Yeah? Tulipoenda Makueni wakati Baba Gadhu alikuwa atatemeka hivi. Wachawi walikuwa wanaangalia maspika inaungua. Nilipofika nikaomba, nikasikia sasa hata maeneo yale. Tuna mamlaka. Amen. Huu Mungu alijilipishia watu waliokoka zaidi ya 100. And alongside people ambao walikuja wakaanguka hapo ni wale wachawi waliokuwa wanatisha crusade yetu. Ombeni mpaka sura ya Mungu. Naomba we omba mpaka uchaguliwe. Heaven waseme from today you are our ambassador. Omba mpaka mbingu ikuchague kama mwakilishi wao.
Ukienda pahali useme huyu afunguliwe, anafunguliwa because heaven recognizes you. Hallelujah. You know, Marisa anambia kwa mwenye alikuwa ameenda kumuloga ati amwangamize. Alipoulizwa mwenye unaloga ameokoka, ni wa Apostolic Faith Church Bahati, Bishop Gatimu ndio bishop wake, kama ni wa hiyo kanisa na huyu ndio bishop wake, humwezi. Now this issue should be considered. Don't just be a member of any church because people are making mistake. Ati kwa sababu umehamia Githurai, umehamia Kangemi, you join a church. Now, let me tell you a secret. Kama hujui, you don't just worship in a church. Unahitaji kuelewa madhabahu na kuhani au nabii you are attached to. You know, the other day na Githurai, and I found kuna watu wamehamia huko. You know, something interesting. Kile kitu kilikaza kuwaumiza. In fact, I said, I'm no longer your pastor. That thing was so hurting. Walikuwa nafikiria wakiwa Githurai, I can be their pastor. Wakiwa nini? Kaambia, no, I'm your bishop. Pastor wenu ni Pastor Mwaniki. Kaambia, bishop, hurudi Bahati. Nikasema, pastor, chukua their membership numbers. Nitapea wengine. Na nikamwambia hapana, msaidie huyo hapa kazi hapa. You know why? Most of them did not come to me for release. They just went. Lakini mimi nikaambia Bwana, hata kama hakuja, I release them. Hallelujah. Mtu hahami kanisa hivi hivi. There's something that you should know. It will affect you. It will affect you. You don't just, I don't know kama unaelewa hii, kama utaelewa. You don't just, hello, like now, mtu huhama kanisa ukijua hiyo kanisa, madhabahu na kuhani na uongozi wa hiyo kanisa una unajisi. Mungu amekuruhusu uhame haraka. Uhame nini? Haraka. Praise God. Au kute sasa the church haina original ministry. There are some issues ina mafundisho yasiyofaa. But nimeanza kujua watakiwa uombe mpaka, for instance, I was telling people, mimi sijawahi fanya usharati. I can't imagine ati mimi ni pastor wako, mimi ni bishop wako, na ni msharati. I'm not your pastor because I cannot produce immoral people. Na ukijua wewe unafanya usharati wa kanisa, the anointing in my life you destroy you. Any person in this church anakuja hapa ni msharati. As long as I'm your pastor. Amen. The anointing that I release will destroy you. Huwezi jifanya. Utaisha. Utaona wewe kazi zako na nini, because unakuja kushiriki chini ya mafuta ambao haikukuzaa. We never produce immoral people. We don't produce such people. We don't. Hallelujah. Sisi hatutembee huku huku tukitamani wake wa watu. It has never happened. We can't produce kitu ambacho hakifanani na sisi. We can't. I say we cannot. Hallelujah. Na kama wewe ni msharati, tamaa ya usharati na kusumbua, unajichafua ovyo ovyo, and you want to claim hiyo ni kanisa lako na mimi ni bishop wa. I'm not your bishop. I never produced you. The anointing in me never produced you. Uko in the wrong church. Go. Because we can't produce people. Sisi wakora. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kazini kuna mwanamke unatembea na yeye unamtamani. Nyinyi wadada mko huko unakuta kuna mvulana, kuna mzee fulani, au wengine hata si wanaume, unakuta you masturbate. Wewe ni mtu, no, siku hizi women are funny. Unakuta huyu ni mke, huyu ni mwingine, wanatembea, wanaenda outing wote wawili. Wanakaa kwa hoteli siku tatu, two women. And they are lesbians, you can't tell. They are lesbians. There's an issue in restaurants. Awaka aligundua kwamba mwanamke fulani ni mwanamke ameolewa, kuna mwanamke rafiki yake huja, wanajifungia bedroom for 4 hours. 4 hours. Inasemekana ni urafiki.
Kumbe ni wanawake wawili lesbians. Waweza kuwa huna mtu unalala na yeye, lakini wewe you masturbate, wewe ni lesbian, wewe ni una ushetani. Let me tell you, you either accept the anointing in this church to destroy and to burn hiyo tabia, au uishe au utoroke. Praise the name of the Lord. And that's why demons fear us. Zimetujaribu na pesa, zikatujaribu na wanawake, zikatujaribu na tamaa fulani, but Jesus covered us. God gave us victory. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko vitani. Tuko vitani. The warfare about to come now is so severe, and we can't turn back. The other day I was waking in the morning on Sunday, and one of our young pastors, Padres the Western, our bishop, nimepata ujumbe mara mbili of warfare ambao napitia, na nikaona watu 20 wamekutana pahali in Nairobi discussing how to destroy Bishop Gatimu. They are saying you are rising up and you are threat. Nikamwambia hata wawe 100, hata wawe 100 hawataniona. Hallelujah. Bwana asifiwe. May the Lord bless this church. Hallelujah. Now listen carefully. Jesus anasema hivi. Now, dunia hii na tamaa zake. Kile msalaba ulifanya to the world, according to Jesus, is to judge the world. Jesus went to the cross to judge the world. You should experience, kama wewe ni mtu wa hasira, kifo cha Yesu chatakiwa kihukumu hiyo hasira. Kama wewe ni mtu wa kuongea ovyo ovyo, kifo cha Yesu should judge your mouth. Kama wewe ni mtu ambaye ukikaa na mke wako kila wakati ni vita, kifo cha Yesu na damu yake should judge that. Kama hakika umekutana na Yesu katika damu yake, damu ya Kristo, the power of the cross judge, inahukumu tamaa za mtu. Unasikia kabisa tamaa ambayo umekuwa naye is being judged. Otherwise, kama una tamaa ya giza, kama una tamaa ya usherati, kama una tamaa fulani kwa akili na unaabudu tu bila kusikia kitu, then your worship is not true. Your worship is not true. If the true worship is this, anytime unamwendea Bwana, Bwana nguvu zake huhukumu chochote uko nacho ambacho ni kichafu. Hallelujah. Amen. I know very well. I know very well. I know very well. Watu ambao huomba kwa ukweli, kuna mahali unafika unasikia kama unaweza uawa. Sio kosa kwamba utakufa. Unasikia sasa maeneo ya anointing, mahali umefika, ukijaribu kuongea kitu kinyume na Mungu, unasikia kama atakuua. Levels that are so high kwamba ukikaa na watu ukisikia wanacheka ovyo ovyo, unasikia kuacha tu. Those levels don't allow that. Ukikaa na watu usikia wanaongea kuhusu Kamau, Njoroge, Fatuma, unasikia no, level ambazo nimefika, they don't allow that. Hallelujah. Ukikaa na mke wako aanze kuongea vibaya, unamwambia kama vile Job aliambia mke wake, mbona unaongea kama wanawake wa mataifa? I can't imagine. Unakaa jioni mnaongea ovyo ovyo, kucheka ovyo ovyo, matusi nini. Hapana. Don't, we, niwaambie kitu. Usidai kwamba the presence of God is with you. Kama you can, unaweza joke around and comfortably ujichafue na usikii kitu. Uwepo wa Bwana cannot allow some issues.
And therefore Bible says Jesus is releasing judgment on issues. And number two, anasema the only thing that the cross can do the devil is to cast him out. Popote shetani amekalia kiti, anointing should cast him out. The anointing that God gives you can only cast out the evil one. And the ruler of this world, the ruler of this world, popote atapatikana, he should be cast out. That's the victory and the declaration of the cross. I say, friends, that's what God wants to do in your life. Cast out the ruler of this world. Kama wewe ni kumuogopa unamuogopa. Do you know sasa unaweza kuwa uko hapa umejaa uoga, uko hapa na umejaa utumwa. Nataka uelewe, urudi kwa ushindi wa Kristo Calvary. It should cast out the ruler of this world. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo already according to Jesus, already shetani is cast out. Yaani Kristo upako anayepea wa mtu sio upako wa kung'ang'ana, ni upako wa kuhukumu. Ukiomba vizuri kabisa na ujitakase, kile utasikia Mungu amekupa is ability over the devil, kwa maana according to Jesus the ruler of this world is already cast out. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hallelujah. Shetani ana nguvu tu kwa wale ambao wanajitoa kwake. According to Jesus, John 12 verse 31, Shetani is cast out. He can only have power kama atamanage kukudanganya au amanage kukutia uoga au wewe mwenyewe ujitoe kwake. Satan has no power according to Jesus. Ataipata tu kwa wale wanajitoa kwake au wale ambao anaweza danganya au wale ambao anaweza tia uoga. But as long as umekataa na unamuelewa Kristo vizuri, Satan is cast out. Kama unajua hivyo sema amen. Bwana asifiwe. Katika Yakobo 4 aya 7, Bible inaongea kuhusu the attitude you should have. Attitude. As you deal with the evil, attitude. Attitude ambao nia ambao tunatakiwa kuwa naye as we handle the evil one. Katika James chapter 4 verse 7. James, Yakobo 4 aya 7 inasema hivi: basi mtiini Mungu. That's powerful. James chapter 4 verse 7. Basi mtiini Mungu. Na shetani naye afanyoje? Biblia yako inasema nini? Inasema mupigeni shetani naye atawakimbia. I like the statement. Resist the devil and he will flee from you. Jina flee ni kutoroka akikimbia. Kusema why? Fleeing is running away in a way that umeogopa, umeogopa, umeogopa. Shetani kuna kitu anatakiwa kuona kwa kila mtu. Don't be soft. Let me say this. Anytime unaomba, anytime unahubiri, anytime unahudumu, please use the language of resistance. I say use the language of resistance. Ukiamuka usikie una nguvu ya kuomba, the time has come that you resist. Resist. Kaa Ngumu. Kataa. Amen. The devil wants you to believe ati hakuna pesa, resist it. The devil wants you to believe ati utakufa, resist it. Shetani anataka uamini kitu ambacho anataka amepanga tu na amekijaza uongo fulani. Bible sema, can you resist? Mupinge. Now, I thank God for the promise. Resist the devil. If you resist him, this how he will behave. He will flee from you. In other words, utaishi maisha bila shetani. Kama shetani akipingwa atatoroka, then kuna possibility uishi mazingira ambao there's no devil allowed. There's no devil allowed. Amen. Unakuta kwa nyumba yako there's no space for the devil. Unapata katika kazi yako there's no space for the devil. Already upingamizi ule shetani amepata kazini mwako, katika huduma yako na katika nyumba yako can only cause him to flee, na akimbia sana. Amen. Na anajua hata akijaribu kunyemelea jioni hatapata another language, he will still be faced. Amen. Na kitu inaitwa resistance. I will resist you devil in the morning. Na hata ukijifanya, I will resist you. Hata ukiniingilia kwa maombi, the language utapata kwangu sio ati nitalialia ovyo ovyo. I will rise up and resist you. Friends, wengine hapa umelia mbele ya shetani. Mungu nihurumie. Baba, angalia shida zangu. I want to tell you friends, sikizeni vizuri. Shetani hafukuzwi na machozi. Shetani, the more unalia, the more ibilisi anakuchekelea. Time has come to jue, we don't cry before the devil. We never, we never, we never. Shetani anatakiwa kuona mtu ambao ni mkali, anampinga, ukijua Kristo ako upande wako. Jesus, we worship you. I wish tungekuwa nafasi tungechukua dakika 5 badala ya mtu unajua sasa what the devil does is to force you, kukulazimisha kuamini kitu fulani. Kwa duka yako, kwa the whole day customer amekuja wawili. Shetani anataka kukulazimisha kuamini kwamba umelaaniwa. Unakuta Saimo umeuza shamba Ruai mwezi mmoja inanunuliwa. The devil wants you to believe there's no customer. Yaani mambo haya, badala ya wewe umpige, ni yeye anakupiga. If you don't resist the devil, you resist you. Atakuzuia, atakuzuia. Unajua shetani hana nguvu, lakini akipata space any day ataitumia. Aipate hospitalini, apate space tu kidogo, atakuua. Apate space ICU, ataua huko. Apate space kwa bedroom yako, kutaisha. Apate space kwa watoto unaolea, hiyo nyumba itaisha. Please, hata kama umeinukiwa kiasi gani, always maintain resistance. Haya, kuna wakati ibilisi hutumia watu ambao huwezi epuka. Bagori, unakuta kuna mtoto wako ametumiwa. Unakuta mke mzazi ametumiwa. Very close blood relationship people. Hello? Bwana asifiwe sana. For instance, watoto. There is a way Satan uses children. Badala ya mama, baba uwe na moyo wa kuresist, unakuwa na moyo wa machozi na moyo wa uchungu. Kijana yako ameamua kukuaibisha. Msichana wako ameamua kabisa kufanya yale mambo ambao maishani mwako umeyachukia sana. Halo, Bwana asifiwe sana. Kuna dada mmoja nilimpata hapa, sikuwa nakumbuka, najua anaweza kuwa round. Nikamwambia sasa wewe umetoka mbali to do what here? Alikuwa mke wa pastor fulani.
Somewhere away. Akatoka Chikanga. Aliniambia sikiza askofu, sikufikiria. Aliniambia alikataa masomo kwa maana alienda shule mbili, principal wakatamani kumrepa. Akasema hiyo masomo hii, actually anasoma sasa akiwa mzee, ndio anapata degree zake. Akiwa bishop, singesoma because niliamini nitaolewa nikiwa virgin. And that's what bishop happened. Na ulikuja harusi yangu. Kabia it's okay. Akasema sikujua ndoa yangu, mume ambaye alinioa misingi yake si ya kuresist. My husband cannot resist immorality. As long as mume wake ni mhubiri, as long as Jerry witu muko na yeye tu nyi wawili, hawezi zuia. Na ni kitu alipokuwa akiwa mdogo, they were raised up with not resisting. Hata amegundua mume wake ambaye ni mhubiri somewhere, akimwacha tu na msichana wa kazi hawezi resist. Sasa wasichana walijipanga laini, akamwambia sasa, madam, can I see you? Mimi ndio niliajiri wakati mtoto wa kwanza alikuwa mdogo. Ndio, Mungu karibu aniue. Kwa maana najaribu kuomba nisamehewe na shidwa, lakini nataka kukuambia tulifanya hivi na hivi na hivi na mume wako, na tafadhali muite aongee nikiweko. Kukakaa kitu ni kama wa Ayubu. House girl wa pili naye akaja. Naye ule ako kwa nyumba already. Akasema hata jana asubuhi kitambo aende kanisa alijaribu kunishawishi. Dada akijua mimi, these are the things that I really hate. Aliongea pale nikaona anaanguka na faint na kuna mtoto. Mtu ambao ni wa uhusiano, mume ambao ni ndiye mume wako wa agano, unasema this is my husband. Unakuta si my, ni our. Unasikiaje dada kwa simu? Mwanamke mwingine anakupigia anakuambia mimi ndiye mke wa tatu wa huyu mume uko nao. Na ukichunguza kabisa, unachunguza unakuta kwamba amenunua nyumba Machakos. It's so painful, eh? It's so unashindwa, what do I do? So the devil is doing this. Anachukua mtu wa karibu, mtu ambaye you are yoked, either ni mume, ni mke, au ni mtoto, au ni mzazi. Eh? Anatumiwa vibaya kulenga moyo wako mpaka ile capacity yako ya kusimama na ujasiri useme Yesu anatawala inaisha. Ile uwezo wako wa kusimama na ujasiri, hata saa zingine uko na pete unashindwa. Sasa what does it mean? Na haifanyiki tu hata kwa wanaume, even women. Women, unakuta siku hizi wamama walioolewa wameanza kuwa na boyfriends. It has been confirmed kwamba married women, it was in the newspaper, the most immoral people are married women. It was a research, sio uvumi. Waliposema huwezi pata, ati huwezi pata nyumba mchana hapa town, Nakuru, Kisumu, Mombasa ya kulala. They are occupied. Watu wa KTN na Standard na si wengine wakaenda room to room, walikuta ni wanawake walioolewa na boyfriends. Ni culture imeanza. Kwa hapo unaingia hoteli unaona watu wawili wawili, unakuta huu ni mke. Hello, praise God. It's happening. The other day niambia mke wangu anibebe sababu nilikuwa nimechoka, so niambia sasa let me use your car. Na nikakaa pale nyuma nikaanza kulala. Because women, they drive their cars very well. Haizi haribu yao. Yake. Mama na isigoke 40. Nililala. Kufika town kwa parking nikaamuka. Do you know tupata nani? A young boy akimwambia, I had it. Madam, I admire you. Can I pay your parking fee? Those are the boys. They are all over in town. Wamejua mnataka, mnawataka. Nikanyamaza nione kama They are there. Hata niambia another day alikuwa amesema Giu House. Kisha akambia, oh mama, I admire you. Can you be my partner? Vijana. It's culture iko hapa. Na during the day kazini. Kuna mama alikuja hapa nikamfukuza, akamwambia Bishop, kwani wewe unakaa wapi? Mimi nafanya kazi, asa nafanya kazi ya serikali. Sisi hii ni kawaida, sisi kazini lazima uwe na mume wa kazini na ule wa nyumbani, ule ni wa sheria, ule ni wa sheria, ule ni wa, lakini wa raha. Nikamwambia tashokera ringi. Kwetu kazini, hakuna mwanamke ambaye hana mume wa kazini wa raha. Nikamwambia na umekuja kwangu kuniona mimi, ukaingia kwa geti kuniona mimi, kwenda haraka. Utakapojua hiyo ni dhambi, uje tuongee. Now we met the other day. Ako HIV positive. Karibu anaisha. You see those things now? Mambo ambao. Unakuta hii ni simu. Siku hizi watu wanaweka code kwa simu ili isifunguliwe. Mimi sijaweka yangu. I always make sure iko hivyo. Ukitaka kusoma soma. My wife ukitaka kuangalia messages, angalia hizo messages, ukitaka kuziangalia, angalia, angalia, angalia. No one can dare tell me, Bishop, I miss you, I love you. That one cannot happen. Jaribu kuniandikia hivyo, tutaonana. Ukiona unaandikiwa message baba Kioni, Mungu anakuambia nakupenda, there is an opening in you. People should see fire, judgment, because sema hallelujah, sema dunia is judged and the ruler of the world is cast out. Somebody should see judgment in my life. Hallelujah. Na nyinyi wanaume, I say any man in this church akona your behavior, ngoja judgment. Very soon, God will destroy you. You either change, leave this church, or change. Because you can't have somebody ati kwa simu, hata nyinyi wanawake, unaandika message za mapenzi kwa mtu. The anointing this church, I declare by the blood of the Lord, should judge you now. Amen. Hallelujah. Because Jesus has nothing. Paul alisemaje? Paul alisema kwangu mimi dunia imekufa. Na mimi kwa dunia I'm dead. Such level of salvation. Amen. I am dead to the world. Na ukiuliza dunia itakwambia Paul is dead to us. Akasema I no longer live, but Christ lives in me. Hallelujah. Ukiona mtu anakuambia nakupenda na ng'ang'ana, first of all jirudie. Nini hii ameona? Na nyinyi wadada, if any man in this church atakuandikia hivyo, please bring that message na usiogope, nimuite kwa ofisi. Umeandika hii niki urenda? Kai muguruki. Githaiga. Ukichokozwa hivyo, number one, ujue kuna mahali ulichekeza mtu. Hii mambo ya wanawake, wanaume nyinyi kuchekeza wadada huku. Ati nini hiyo sasa? Chekeza mke wako kama huna, kaa hivyo. Wengine ni salamu tu, Bwana asifiwe. God bless you. Barikiwa. Kwisha. Ati baada ya salamu mnaangalia na macho. Nini hiyo sasa? Kwa nini ngoma ile kwa wewe? That what it doesn't happen. Si ndio Simon? Uza shamba baada ya kuuza mtu wewe wao. Wajeni. Naye Jeni ni wa wacha mambo iwe clear. Kama hakika Mungu wetu anaishi the way we declare. Hallelujah. Bwana asifiwe. Can you say something? That's why in this church and other places tunakaa tukiuliza ni nini inakula ndugu fulani, ni nini inakula dada fulani. Those are the areas ambazo zitaruhusu fanya Mungu akuangamize. Let all areas be covered. Ndio Mungu awe na ujasiri wa kusema this man is my ambassador, this woman is my ambassador, this boy is my ambassador. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Now listen.
Bible inasema resist the devil and he will flee. Mara nyingi shetani hata afanyeje hana uwezo wa kuingilia mwenye haki. And sometimes shetani anaweza kukuingilia akiruhusiwa na Mungu, si kwa sababu wewe unaona kama wakati wa Ayubu. Do you know Satan alijaribu miaka yote kuingilia Job, hangeweza until when God allowed it. Na Mungu aliallow shetani ili ule ushuhuda mbingu ilitoa kuhusu Ayubu, naye shetani auelewe. Satan, nikikwambia Ayubu ni mkamilifu hukubali. Nikikwambia aepuka uovu huelewi. Wataka kuniambia nikiwa Mungu Ayubu ananitumikia kwa sababu ya mke na mali? Enda chukua. Alipochukua, devil realized Job is still a worshiper. Job is still a man of God. Hata wakati alikuwa mwili, do you know Job alipata boils? Inasema zilitoka hapa mpaka chini ya miguu. Maybe zilikuwa kama 500 boils, mahwa. Na alijikuna akatoa uzaa until akaanza kukaa jikoni mahali kuna ashes, majivu, anajipaka majivu. It is said alivuja nyungu hapo, kipande cha nyungu, sababu mikono haijasaidia kujikuna na uchungu mwingi, mpaka ngozi yake ikaanza kuwa na kama minyoo ile ya moshari. It was too bad. Alinuka. Ukimwangalia unasema truly you are cursed. Do you know alijaribu kuambiwa amelaaniwa, akambia no way, no way. Marafiki zake akina Bildad, akina Elihu, hao marafiki walimwambia wewe, hakuna mtu amewahi kuwa hivi duniani kama hajalaaniwa na Mungu. Akasema no way. Na hata wakati alikuwa, alisema hivi, ukiangalia vizuri, alisema hivi, I know my redeemer, najua mteteaji wangu yuko. Alimwita mteteaji. Na siku moja atashuka duniani na atakanyaga dunia, na macho yangu itamuona, si ya mwingine. Hata kama ngozi itakuwa imeisha, nitamuona, na nitamuona akiwa wa upande wangu. Shetani kusikia hivyo aliisha. The testimony that God gave about me is real, Satan. Siendi mbinguni kwa kubahatisha, siendi mbinguni kwa kusukumwa. Nimeamua kufika Ibilisi, nimeamua kufika. Satan should know that. Hallelujah. Amen. Can I tell you something? You can never be poor. Kile shida ambayo uko nayo ni pesa, ni pesa huna kwa mfuko. But you are never poor. Usiambukizwe roho fulani. No one katika ufalme wa Mungu ambaye ameokoka vizuri na anatoa fungu la kumi vizuri is poor. The Holy Ghost cannot speak to your heart akwambie you are poor. No way. Naweza toka hapo niende mpaka Kawangware miguu, sina nauli, but I'm not poor. Ni fair sina, but I'm not poor. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. No, ni kama wakati Elijah alikuwa analetewa nyama na ni kunguru, anamletea nyama na nakula, na hapo kulikuwa na kijito cha maji ya brook, alikuwa anakunywa maji. One day aliamuka, huu ndege hakukuleta nyama. Kuangalia, kumekauka bwana. That does not mean Elijah is poor. It doesn't. It's only mean, can you hear this? Anytime unaona biashara yako imeanguka vivi, it doesn't mean you are poor. It means most likely Mungu ameamuru another season. He is closing this one. He is releasing another one. You cannot be poor. But now look, usipoelewa Mungu. Unajua watu wengi huelewa biashara, huelewa mazingira, huelewa hali sana Kuliko kuelewa Mungu. Do not understand a situation more than you understand your God. Understand your God more and then interpret your situation. Your situation cannot interpret God, but God can interpret your situation. Amen. Hallelujah. Do you know utajiri wa Mungu ni kitu kiko kwa akili na moyo. Mtu usikia. Mtu usikia kabisa, I'm afraid of God. Mtu usikia kabisa, there is no way nitaitikia ushawishi ambao ninauona. Mimi nasikia moyoni mwangu, God is my friend, God is my friend, God is my friend. Na mahali amenifikisha katika his kingdom, najua dunia yaweza kuwa hijui, but in his kingdom, kama Mungu ameamua kila mwezi niwe nikipata 2 million in his kingdom, hata nifukuzwe kwetu, hiyo haiondolewi. Stay that way. Ambia Mungu, no way. I know sijajichafua. I know sijakula fungu la kumi. I know I've walked with you, Lord. Na ile hali yangu ya kuniinua haitaharibiwa na watu. Waweza kosa kunipa chakula, waweza kosa kuniheshimu, but they cannot remove my status in your presence. They can't, they can't, they can't, they cannot, they cannot. Hallelujah. Do you know something, friends? Hapo ndio unakuta God can command anything. Kuna pastor rafiki yangu alikuwa pale kwa pastor pale Ngara kwa mlima. Mzungu alitoka tu Amerika, amealikwa na mlima, but alipokuja hakuambiwa mambo ya mlima, aliambiwa nao, akasema this is my first time to be in Kenya. Nilifika jana usiku na kuna jina nimepewa la mtu hapa linanisumbua. Nani anaitwa fulani? Sema it's me. Akaba, oh, you are the one. Eh. I've been commanded to start with you. You know, waweza kosa hata karibu Afrika. Mungu aleta mzungu tu. Na akamwambia nimeambiwa leo usiku utafute nyumba ya maana nikununulie kitabu ni Road America. Hey. Usifungie Mungu kwa ile kasoko kako kakona vitunguu tatu. Kama that's the only area unaona Mungu, then your God ni sanamu. Your God is not real. Your God is a philosophy. Your God is something unafikiria. Lakini kama Mungu wetu ni Mungu aliyekalia kiti cha enzi, he is exalted in heaven, he is forever established. Hawezi kuwa mtumwa wa hali, ni yeye atanenea hali. Do you know something, friends? God will command a situation kwa maana wewe umekatalia kwake na umekatalia kwa haki yake. Umekatalia kwake kabisa kama Ayubu. Bwana awabariki. The Lord keep us. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Katika historia ya Biblia, shetani ako na hukumu nne za kumalizia. Hukumu ya kwanza ni wakati alitolewa mbinguni akashushwa, akatolewa akiwa the angel of light, kiongozi wa sifa, akatolewa akaitwa Lucifer. Alikuwa Lucifer, akatolewa sasa, akatolewa in heaven na malaika aliyodanganya. The first judgment is removal of the devil from heaven and from his ministry in heaven. Ukiangalia vizuri kitabu cha Ezekiel 28 verse 14. Ezekiel 28 verse 14. Ezekiel 28 verse 14. Yasema hivi: wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya milima mitakatifu ya Mungu. Umetembea huku na huku kati ya mawe ya moto. Ulikuwa wa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda. Ukiona utaona that session, the first thing, shetani akatolewa katika uwepo wa Mungu. Utaona hiyo katika Efeso 2 aya 2. Now, shetani alipotolewa katika mbingu alienda wapi? Ukiangalia katika Efeso 2 aya 2, Paulo anamuita jina unique. Bible nasema, tukiangalia verse 1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Now, Paul akiongozwa na Mungu aliye hai anamuita Paulo, anamuita Ibilisi mfalme wa nini? Wa anga. The spirit, the prince of the power of the air. Then, although shetani huonekana duniani akitumia system zake, uhalisi wa mambo ni kwamba currently ni mfalme wa uwezo wa anga. Now, Bwana asifiwe sana. I don't know kama utaelewa hii. Vita moja ambao tuko nao between us and heaven, kuna kitu kinaitwa anga, ambao na si hii anga ya ndege, anga ya kiroho. Usiingie ndege au uangalie galaxies useme anakaa kwa galaxies. Si hizo, ni anga ya kiroho fulani. Katika anga ya kiroho, anga, kuna anga ambao shetani anaitwa mfalme wake. Na that's one of the area you should deal with in prayer. Na kama kuna upingamizi hutokea kwa maombi, ni shetani akijaribu kukaa katikati yetu na kiti cha enzi akiwa mfalme wa anga anayepinga huduma. Now, let me tell you this. Anytime unaomba, you should experience two things. Ukianza kuomba mara nyingi, unasikia kama huna nguvu nyingi. Kama itaeleweka. Haya, tuseme tuko na crusade. Breakthrough ya crusade ni kuondoa ufalme wa anga ambao shetani ndiye mtawala wa nguvu za anga, kumuondoa ili crusade ipate direct connection na kiti cha enzi. And that's why, praise the Lord. Unaona, let me give an example. I remember T. Osborne alikuwa na crusade kubwa sana Mombasa. Big crusade kabla hajakufa. Na alipokuja Mombasa siku ya kwanza alisema hivi. Akasema hivi, tulipokuwa Amerika tukifunga na kuomba, tulionyeshwa mkutano mkubwa sana wa wachawi wale wakubwa duniani ulikuwa hapa Mombasa. Look at that now. We saw a big meeting of strong witches in Mombasa. Haya, anasema hivi, akaambia watu msiogope, tuliwashinda. Kusema hivyo kwa crusade kulianguka chini. Pup, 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 watu mamia. Akasema ndio hao, leteni hao, ndio hao, leteni, ndio hao, ndio hao, ndio hao.
Ikasemekana wakati alifanya hivyo, all witches in Mombasa, wale wanaabudu majina nini, they were paralyzed. And that week, kama ukiangalia gazeti inasema hivi, kuna Muamerika ako Mombasa ambao ilibidi apewe CID because they were looking for him wamuue. Si kwa sababu ya kitu kingine, not because he's an American, because of the power ambao imeenea Mombasa. No worship of Satanism could succeed. There was heavy presence of anointing. Hallelujah. Now, what is that? Huo ufalme wa wachawi na hawa watu katika anga huresist sana huduma ya kanisa, huresist sana huduma ya uinjilisti, huresist sana huduma ya maombi. So utakapoenda kuomba usikie kuna kitu kinakukalia, hutakiwi kulia, hutakiwi kuacha maombi. Resist the devil. Tell Satan, you cannot stand between me and my God. Oh, devil, ondoka! Oh, achilia damu ya Yesu katika anga, kwa maana imeandikwa, watakaofika mbinguni watamshinda shetani kwa ushuhuda wa midomo yao na damu ya mwanakondoo. Let your mouth declare, the Lord is on my side. If God be for me, who can be against? Let the devil hear that language. Within 5 minutes, you clear the air and you sense mighty presence of angels. Lakini watu ambao unaomba for 2 hours, unalia, husikii kitu, unless utumie mamlaka ya Kristo aliyeshinda kifo. Na muangalie, anytime utaamuka usikie una nguvu ya kuomba, umelemewa, that's how business inaanguka. That's how families inaisha. Kwa maana there was resistance in the air and you gave in. Let me give you an example. Let me give you a training. Tuseme tunaenda crusade kama Makueni mahali tulikuwa, au Nyeri, mahali kuna tao zingine ambao ni ngumu, zinatakiwa maombi sana kama Nyeri na Naivasha. We normally know some towns that are strongholds. Naivasha is one, Nyeri is one. Kama ujui, katika ulimwengu wa roho is a stronghold. Nakuru iko kiasi, Nairobi iko, lakini injili maombi imeendelea vizuri. Tuseme sasa we want to do something for God. Halo, Bwana inuliwe sana. Hata Nairobi sasa mapepo, hiyo ufalme wa anga umejigawa na estates. Estates. Like now tulipokuwa Ruai, and niliambia mchungaji wa Ruai, Ruai is not simple. Ruai na Kangemi zina watu wengi, lakini uchawi ni hali ya juu. Kangemi unakuta dada amefungua fridge, anakuta vichwa vya watu kwa fridge. Kangemi the other day, pastor, si Pastor John, another pastor, ananiambia, Bishop, do you know nimeshuhudia wanawake who have been raped by demons, paka wanamwaga damu. They come to church, Bishop, this happened. Tukiwa crusade Ruai, nilikuwa baada ya crusade nakaa hapo hapo, nilipata vijana wengi waniambia, Bishop, can I see you? I'm a witch. Can I see you, Bishop? Mimi ni wa Illuminati. So many, so many. And I thank God we prayed and we fasted to resist those powers. Hallelujah. Bwana asifiwe. So now hukumu ya pili ya shetani sasa ni haya, hebu sikizeni kwanza. Si yako kwa anga sasa. Utaona sasa, as I finish, shetani kuna kitu kinazuia ashuke sana, awe na makao makuu duniani. Currently Satan cannot have a headquarter on earth. Hiyo kitu inamsumbua. In fact, wapendwa, tuko vitani. Ukiangalia waraka wa Paulo mtume wa pili kwa Thessalonike chapter 2. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa chapter 2. I hope you are there.
Hii sehemu ya Biblia Paulo alifunuliwa kuhusu the rise of Antichrist. The rise of Antichrist. The rise of Antichrist. Anasema hivi, this man cannot rise now. Paka mtu fulani aondolewe. Let's see this. Nasema hivi, ukiangalia verse 4, no, verse 3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwe yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi aijiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. It talks about the rise of Antichrist. Anasema hivi, kuna kitu, kuna yule ajaye who opposes and exalts himself above all that is called God. Na mkiangalia hapa jina God imewekwa capital G. So hapigi other gods, anapiga through God, because other gods have no capital G. Sanamu hazina capital G. Ng'ombe zinazoabudiwa hazina capital G. So anapinga that all that is called God. It's not God. Ni all that is called, all that is called Jehovah God. Anapinga chochote kinaitwa Mungu wa kweli. Huyo Antichrist about he opposes and exalts himself above all that is called God or that is worshipped, so that he sits as God. Now, Bible inasema, as inasema hiyo. Haya, inasema hivi. Je, verse 5. Hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambia hayo, na sasa lizuialo. Tumeambiwa already ule Antichrist, ule ibilisi, vile atashuka aje duniani, ajiinue, apinge chochote kinaitanishwa na Jehova mpaka akalie hekalu. Hello, praise God. But sasa kuna issue hapa. Nasema na yule azuiae. Semeni azuiae. You know, Shetani ni mfalme wa anga. Angetaka kuja hapa akalie kiti cha enzi. But Bible inasema katika hii aya ambayo tumesoma hapa, verse 6 anasema, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiae sasa hata atakapoondolewa. Nimeigua Antichrist angetaka kuja. Shetani would like to descend from the air. Mfalme wa anga angetaka kuja atawale Kenya. Mfalme wa anga angetaka kuja asikie dunia yote na muabudu. Lakini Biblia inasema kuna yule azuiae mpaka atakapoondolewa. Ni nani? Number one, presence of the Holy Ghost on earth. Devil cannot rule as long as the Holy Ghost is at work. Number two, presence of the blood of Christ at work. And number three, presence ya watu ambao wameokoka na wanatoa ushuhuda wa damu ya Yesu Kristo. Mpaka hii kazi ya damu ya Kristo, kanisa wale wameokoka, until the day Kristo atakapokuja atuondoe.
Na damu ya Yesu haitaokoa tena, na Roho Mtakatifu hatafanya kazi ya kuokoa tena. Ile kazi atafanya sasa ni kupiga na kujaji. So hukumu ya shetani ya pili ni wakati wale wameokoka tutanyakuliwa, na kazi ya Yesu kuokoa duniani iishe, na kazi ya damu ya Yesu duniani iishe, na Yesu atunyakue, atuonyeshe makao mbinguni, na amwambie Mungu Baba, Mungu Baba, achilia hasira yako. Nilizuia uachilie, lakini now release your anger. Release your anger. No, you see, God hawezi achilia hasira yake kwa mwenye haki na mtu asiye mwenye haki. That's why siku za Sodom, kitambo Sodom ichomwe, lazima God angemuondoa Lutu. Before Mungu aachilie ghadhabu yake, he must rescue us into his presence. We shall go. And that's when Christ will go to the Father. Now, my Father, mbeleni ulikuwa unaona damu yangu unazuia hasira. Mbeleni ulikuwa unaona watu ambao nimeokoa unazuia hasira. Mbeleni ulikuwa unaona nikitakasa watu unazuia hasira. Sasa hiyo kazi nimemaliza. Waliobaki kule, achilia sasa ghadhabu yako. Tukiondolewa, shetani atatoka katika anga na dunia itakuwa mikononi mwake. Hapo ndipo tunaongea kuhusu miaka 7 ya dhiki duniani. Miaka 7 ya dhiki duniani. Bwana asifiwe sana. Mwishowe tunaona, na mnajua tulisoma kwa New Members Class, wale wanajua, mwisho wa miaka 7 ya dhiki kuu, shetani akitawala kupitia kwa mpinga Kristo na system ya ushetani. Amen. Shetani ataigizwa kwa judgment number 3. Judgment number 3 utaiona katika Revelation 20, oh, sasa 20 verse 1. Inasema hivi, inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na minyororo mikubwa, mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule nyoka, yule joka wa zamani ambao ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Did you see that? Hayo kusoma, angalia. Nikaona malaika mkuu ako na vitu ngapi? Sema ni mbili. Ya kwanza ni nini? Funguo ya kuzimu. Namba 2, minyororo mikononi mwake. Namba 3, akashika yule nyoka, yule ibilisi, akamfunga, akamweka katika jela inayoitwa kuzimu, bottomless pit, akae huko miaka 1000. Hiyo miaka 1000 ndio tunaita millennial kingdom, wakati dunia itakaa bila ibilisi na itabadilishwa na Yesu ataitawala. There are other factors. Hukumu ya mwisho ya shetani, si sasa ako kuzimu, bottomless pit, si hell. Kuzimu sio hell. Kuna tofauti ya kuzimu na hell. Kuzimu ni jela, inaitwa bottomless pit, na ndio jela leo watakiwa anytime you are casting out a demon, send it there. Kuna wakati nikiwa hapa Shauri Moyo, niambia pepo, leo unaenda bottomless pit. Ikasema, wow, huku ni kubaya. If you set pepo jangwani, itarudi. If you set pepo baharini, itarudi. If you just cast out demon uiache, itakaa round. Lakini ukitoa pepo alafu uifunge, uiamuru iende kuzimu. Hapa andiko kuzimu, bottomless pit. Hiyo pepo itakaa jela na hairudi tena. They fear that. Mnakumbuka wakati Yesu alifukuza mapepo ile 2000? Yeah? Ndio ingia kwa nguruwe. Mapepo alisemaje? Ukisoma kitabu cha Luka Well, achana na Mathayo na Mark, Luka, mapepo ilisema hivi, do not take us to bottomless pit. I don't know why Christ that day bottomless pit. I don't know why Christ aliagree, although kuna lesson hapo lakini tutafundisha sasa. Zikaingia kwa nguruwe. But I believe hata zikipitia kwa nguruwe they ended up in bottomless pit. Oh, ni kama sasa hivi. Oh, mnataka kwenda bottomless pit through nguruwe. Bwana abariki sana. Hallelujah. Baada ya miaka 1000 shetani atalikuwa released aje duniani na atajaribu kabisa kupinga wale watakuwa duniani. Ndio vita inaitwa Gog and Magog. Hapo ndio shetani atashikwa na wale wote wanaomtumikia, walio hai na waliokufa, atupwe katika hell. Na hiyo ndio hukumu ya mwisho ya shetani na wenye dhambi. Amen. Ni hukumu nne: from heaven, kutoka mbinguni kwa anga, kutoka kwa anga kwa ulimwengu, kutoka ulimwengu kwenda wapi? Bottomless pit. Kutoka bottomless pit hell. Na ikifika hapo shetani will be no more na wale wote wanaomtumikia. Bwana atusaidie sana. We need to remind the devil that his judgment is already declared. His judgment is already declared. Tusimame tushukuru Mungu.